Maureen, umekaa kwa giza, unaweza enda kwa taa.
Hi, Gidi.
Hi, how are you doing?
I'm good. Yourself?
I'm good.
I just want to advise my ladies, my young girls. Girls, don't set your bar too high.
Don't raise your bar too high.
Don't set your bar too high. I can see they are all young girls, even below 30. I'm now 40. And let me tell you one thing. Itafika mahali utachukua ujioshe. They should know that. Itafika mahali utachukua useme at least bora tu kitu inapumua. Bora tu inatoa hewa. So wawache kuset their bar too high. Otherwise they're gonna get 40. They're gonna get 40, they're gonna get 50. Au wenye wako 28, wako 30, 35. Wajaribu tu, wachukue saa hii waoshe mapema mapema. Bado wako na nguvu, wataosha. Wajioshe tu. Hiyo mambo ya kusema sijui nataka mwenye ako hivi, nataka mrefu, nataka mfupi, utakosa. Utakosa maisha ngumu.
Maisha ngumu, wachukue mtu yote tu ambaye labda hakuna minimum requirement.
Achukue tu, ajioshe. Unajua nini? Mtaenda kuelewana nyumbani. Hiyo kwanza nimeona mwingine anauliza ati na umetoka wapi? Na wako Qatar au wawili. Si mkutani nyinyi wawili alafu mtaulizana umetoka wapi? Sasa unauliza hapa online nimetoka wapi na tuko mbali so many miles away from home. I just want to meet you. I just want to see you. Then I'll know where you come from. And then we take it from there. Lakini hiyo maringo yenye wako nayo watakaa tu hivyo tu. Watakaa tu. Watanipata tu hapa 40, inawafikia tu, inawangoja tu. Bora kitu inapumua, inatoa hewa. Inatoa hewa, chukua, jioshe, nyorosha, pambana nayo, valisha venye unataka. Let me tell you, you know what ladies you should know is that it's very easy for a lady to change a man.
Kweli.
Utamchukua hata kama anavaa bell bottom, unamwambia baby, I don't love you like this. Dress this. I like when you put on like this. Lakini usigoje kupatana na mwanaume amekuvalia skinny jeans ati ndizo unapenda. Huyo hutapata. Huyo kutani na yeye. Yeah, chukua, nyorosha venye unataka. It's very easy to tune a man. Na msiniulize kwa nini mimi nilishindwa. Nilijaribu 14 years, akaona kuzuri, akaenda na mimi nikaendelea kama injili. Utafanya nini? Si unasonga tu.
Kwa hivyo tuseme
And you know what? If it was never meant to be yours, it will never be yours. If it was never meant to be yours, haitakuwa yako. Hata ukikaa kwa marriage 30, 50 years, mtaachana tu. But if it was meant to be yours, mutapambana, mutapambana na mutatoboa. So wasichana, msiringe. Don't walk with your shoulders high.
Okay.
Don't. Na mnaona Uhuru alisema waoe hata watatu, wanne, watano. Sasa itafika mahali sasa hata nikapata mwenye ako na wawili nitakuwa watatu. Huyo mwingine nimesikia akisema liko na watoto watatu lakini nataka tuzae tu katoto kamoja. Hata hujapata, ushaanza kupeana conditions. Si unaingia tu, usianze kusema ati unataka kamoja. We ingia tu. Ukishaingia mapenzi ikishaingia hata ako kamoja hutazaa. Kwanza ingia, kanyaga ndani, ukiingia utajitetea. Sasa unajitetea huko nje hujapata.
Maureen, umewasha comments nakwambia watu wanakubaliana na wewe.
Yeah. Wengi wanasema nataka mwenye ananyoa hivi ndevu, mwenye anakaa hivi.
Wengi wengi wanakubaliana na wewe.
Enda upambane na Joho, utapata Joho na hizo ndevu zake, huyo hutapata. Chukua huyo mwenye hakai Joho, wewe utapambana na yeye zitamea.
Wanasema
Kidogo kidogo utapata hii mapenzi nayo imekuwa poa.
ongeza volume, ongeza volume, fire, fire.
Nao majamaa nao, na nyinyi majamaa pia. Kwanza sisi watu wa Nyeri mnasema sijui nini mbele na nyuma tunafanana. Tuchukueni tu venye tuko, roho tuko nayo, mbele na nyuma ni Mungu hupeana. Kama si kupewa hakuna kitu nitafanya. Nipende tu, we angalia tu roho. Kwanza kwa mwanamke angalia, wachana na sura, sura achana nayo.
Sura kwanza, wacha nikwambie hiyo sura. Kama ingekuwa ina kwa sahani unakula, sijui juu ingine hata it's very bitter, you can't even taste it. Wachana na sura. Pendea vijana, pendea mwanamke nini? Roho. Na pia niwaambie kitu moja vijana, usichukue mwanamke kigeugeu. Hapana, lazima uchukue mwanamke ako na bidii. Mwanamke ataanza hapo kibada soko hapo kwa gate. Jioni ukikuja na sombili unakutana yeye alipata 50. Wacha niwaambie wasichana, siku hizi maisha ni kusaidiana. Ile maneno ya mashamba baba zetu walikuwa wanagawiwa na maguka zetu, hakuna. Siku hizi ni kila mtu apambane na hali yake. Wewe kuja na 50, bwana akuje na 100. Jioni tuko na 150. So kwa hivyo na sisi wamama, kuweni na watu wa bidii. Usigoje hapo ati ugoje jamaa ati atakusaidia kulea watoto. Bwanako alikutupa na watoto watatu. Unataka mwanaume mwingine achukue watoto watatu walee. Are you okay? Are you straight? Pambana na hali yako. Na wacha nikuambie wewe dem, usipe mwanaume shida zako. Usijaribu. If you're looking for a man to support you financially, girl, you are lost. Empower yourself. Empower yourself.
Wow.
Know very well, when you sit for a date with that guy, you can pay the bill.
Empower.
You can pay the bill. You sort your shit. Let me tell you, get to that point whereby I only need a man for my own reasons. Sababu mimi ni binadamu. I still want to be laid. I still want to have sex and good sex. So I will need a guy for that. But I don't need a guy to support my bills. I'm 40. I'm a single of mother of two boys, age 21 and 14. I don't need a guy to pay my bills. I'm not financially stable. I'm struggling, but I struggle and I sort my shit. Girl, sort your shit. Don't expect any man to come and sort your shit. You are lost.
Wow.
Because unangoja mwanaume akusaidia atatoa wapi? Si hata yeye anapambana na hali yake. Si mko Qatar nyinyi wawili mnapambana. Si mko kwingine mnapambana na hali yenu. Mimi niko hapa, niko Botswana. Si napambana na hali yetu, na hali yangu. Na majamaa wengine huku wanafanya all sorts of jobs. How do I expect that guy to sort my bill? Yeye atatoa wapi? Atanipea aje? So, sort yours.
We. Haya.
Tukikutana Friday na Saturday jioni, bili inakuja ni ya 1,000, nalipa 300, analipa 700.
Haya, Maureen umesema yote.
Let
Tumekupatia nafasi, umesema yote.
If you live that way, you're gonna be happy and you'll find the man you are looking for. All the best, ladies.
Okay.
I love you all. Thanks, Gidi.
We love you too, Maureen. Asante sana. Thank you so much for the advice. Asante sana. We. Na unajua haya ni mambo Rehema wanaambia hapa kila siku. Huyo mrembo inakaa imemkera, akasema wacha niingie kwa hisho niambia wanawake. Unakuja hapa unasema uko na watoto watatu na bado unaleta conditions, sijui utapata tu mtoto mmoja nini. Unajua wanaume wamekuwa wakiwaangalia wanashangaa, hawa warembo jamani, namna gani? Ungependa mwanaume aina gani? Karibu kwa show.
Mimi ningetaka kupata mtu ako within Europe, Mkenya yuko within Europe.
Within Europe, any country in Europe, Schengen,
Yeah. Either Austria ama German, sababu niko Austria.
Austria ama Germany.
Yeah.
Na awe mwanaume aina gani?
Yeah, mature, sitaki kupata mtoto, maybe mtu ambaye amewahi kuwa na familia from 40 years. From 40 years.
Kwa hivyo wewe tuseme unataka tu a lifetime companion, hutaki mambo ya watoto mna
Yeah, tusukumane kama yeye amewahi kuwa na familia ama kama ako within Kenya na anaweza kutravel within Europe.
Wow.
Yeah.
Na miaka 40 and above, eh?
Yeah.
Okay. Thank you. Very straightforward. Wewe unataka life companion na 40 and above na awe Europe.
Yeah.
Kama yuko Europe awe tayari kusafiri kuja Europe, eh?
Yeah.
Wow, I like that. Karibu sana. Simple Simon. Simple Simon, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Karibu sana kwa show. Ungependa kuongea na nani?
Vile nimeng'ang'ana na kuingia kwa studio, nimepoteza wale watu nilikuwa nimeona. Sijui kama naweza waona tena, alafu nikwambie.
Ya. Kuna Mpendamani hapa. Mpendamani, weka kamera vizuri. Weka kamera vizuri Mpendamani, alafu kuna Elizabeth hapa. Umeona?
Nimeona, lakini Gidi, wacha nikwambie, bila kupoteza wakati, mi napenda kuona pia hips.
Aya. Unataka
Sijui watu kwa hii show, napenda sana pia kuona hips juu hakuna haja nikatie mtu tena niende nikatafute vitu zingine nje.
sasa aya, wacha niulize hawa warembo. Mpendamani na Elizabeth, mko tayari kuoneshana hips?
Mi siko tayari kuonyeshana hips.
Mpendamani amesema yuko tayari. Elizabeth tayari kuoneshana hips?
Mi niko kazini saa hii siwezi.
Unajua ni kwa nini Gidi? Unaweza oa mtu Gidi, sikiza nikwambie.
Sema Simon.
Unaweza oa mtu hapa tunaoneshana passport. Hapa tunaoneshana passport, hata mimi wananiona passport. Lakini sasa unaweza kumbe unaweza ona mtu kumbe pale chini imebidi tena uende kucheza nje. Juu mimi napenda mtu ako na hips kuongea ukweli.
Lakini si hiyo mambo ya sio mambo ya hips sasa itakuwa ni mambo ya baadaye ukishaunganishwa na yeye, alafu sasa mko inbox ndio sasa unamwambia sasa nioneshe hip.
Na si kwa ubaya. Lakini ndio nimesema bila kupoteza wakati, sitaki utuunganishe na mtu ama nipoteze wakati nikule wakati wa watu wengine kama sijaona hips za mtu. Hata Shakila alisema hips don't lie.
Okay. Okay, kwa hivyo hawa warembo nao wamesema hawataki kuonesha hips, yani hawawezi kuonesha. Kwa hivyo itakuwaje?
Sawa Gidi, mi nashukuru, wacha ningoje tu, wacha nikae hapo kando basi.
Ungoje yule ambaye atakuonesha hip.
Roho safi.
Haya.
Yeah.
Haya, asante sana, asante sana Simon. Nakwambia hii show wana vituko jamani. Sasa hips. Robert,
Let me tell you.
niambie bwana Robert.
Mimi kwanza patia ule Maureen whatever nini yangu anitafute. I need her to whip some women. Na
Oh, Maureen. Maureen ambaye kwa show.
huyo Maureen Kamangu. Mwambie nitafute tu kwa Robnet 8.
Robnet 8.
Yeah, Robnet 8, that's my chat. Aya, huyu Kamangu ameambiwa vizuri sana na Maureen. Ukikuja hapa wacha vikwazo. Sana sana unaona watu wa kutoka maeneo mengine kama wako na kama vile wameumbwa, we chukua. We ndio uende ugonge gonge tengeneza. Hizi vitu unaweza tengeneza. We ukikuja hapa hips don't lie, hips don't lie.
Kweli.
Nani alikwambia hips don't lie? Eh? Na yeye kwanza anaweza kuwa ukuongo. Akipewa ataweza. Pia aweze.